Baada ya ngoja ngoja ya miezi miwili, hatimaye Rais Uhuru Kenyatta amewakabidhi majukumu mapya wanachama jopo la BBI walioandaa ripoti ya kwanza iliyozinduliwa mwezi Novemba mwaka jana. Kupitia gazeti rasmi la serikali, jopo hilo la watu 14 limetakiwa kumchagua mwenyekiti na naibu wake. Watatekeleza majukumu yao huru ila kwa kuzingatia sheria na kuandaa ripoti yao ifikiapo tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu. Awali, Seneta Yusuf Haji aliongoza jopo hilo lililopendekeza kubuniwa wadhifa wa waziri mkuu, mawaziri kuchaguliwa kutoka kwa wabunge na wasomi. Na sasa wametakiwa kunakili maoni zaidi ya Wakenya na kupendekeza jinsi ripoti hiyo itatekelezwa, iwe kupitia kura ya maamuzi ama bunge. Kiranja wa wachache bungeni Junet Mohamed na mbunge maalum Maina Kamanda wakiongoza wabunge wengine 10 wamewaonya wale wa upande wa naibu rais Dr. William Ruto dhidi ya pingamizi zao kuhusu ripoti hiyo.
Mambo ya kusema mambo ya BBI na Raila, hakuna Raila anatusiwa na Ruto. Ukimlenga mambo yake yote yale yanaongea ni kujificha, anajificha kutukana Raila, lakini yeye anamlenga rais wetu.
The obsession with the presidency in its current imperial form inclines Ruto to oppose any process or proposal to diminish the presidency and broaden the power structure to be more inclusive.
Ruto na wandani wake aidha wanamshutumu kinara wa ODM Raila Odinga kwa kutumia ripoti hiyo kwa kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022. Caleb Ratemo, K24 saa 1.